Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itaendelea kuwachukulia hatua kali za kisheria wale wote wanaokata rasilimali misitu bila kufuata utaratibu uliowekwa. Hii imekuja baada ya idara ya misitu na rasilimali zisizorejesheka kukamata magogo na mizigo ya kuni ambayo inakisiwa ni zaidi ya tani 5. Akizungumza na KTV, mkurugenzi idara ya misitu na maliasili zisizorejesheka Sud Mohamed Juma amesema kuwa hali ya misitu inaendelea kuharibika na wanahitaji juhudi za pamoja na taasisi mbalimbali ili kuendelea kulinda rasilimali misitu na kutokomeza uhalifu unaojitokeza.
Kwa hiyo ni vizuri taasisi husika hizi ikiwemo idara ya misitu wenyewe, wenzetu wa polisi, mahakama, tukafanya kazi kwa pamoja kuweza kusaidia yule ambaye atakamatwa katika masuala haya ya uharibifu wa misitu, basi anapata adhabu inayostahili ili yeye iwe ni funzo kwake yeye na kwa wengine ambao wanashiriki katika uharibifu wa misitu.
Mkuu wa doria wa idara ya misitu Haji Haji Hassan amesema kuwa kuna changamoto mbalimbali wanazokutana nazo wakati wa utendaji wao wa kazi kama vifaa na wafanyakazi pamoja na changamoto za kutishiwa maisha.
Ni makuni haya unayoyaona yametoka ndani ya hifadhi Jambiani Mumu. Ni hifadhi isiyopungua hekta 80 mpaka hekta 800 na kuendelea, lakini na walinzi watano wanaotumia msitu ule kwa mahitaji ya kila siku. Hawapungui watu 150 wanahitaji kweli, watadhibitiwa na walinzi watano, inakuwa ni ngumu kufika lengo. Na sisi watu walio tukutana na changamoto nyingi kwenye haya maeneo. Kuna changamoto ambazo zinatishia maisha kwa silaha, kuna changamoto zinatishia maisha kwa nguvu za kichawi, tunapambana nazo, kupewa siku, wiki hii utaona, wiki hii nitakutia adabu, tunapambana nazo, lakini na Mungu anatusaidia na tunaendelea na kazi zetu.
Aidha, ameiomba serikali iwape mahakama ili kuondokana na janga hili la ukataji miti ovyo linaloendelea kila siku.
Vyombo husika labda vikae kitako kuitizama hii idara ya misitu na mali ya asili zisizorejesheka, faini zake, adhabu zake zikoje? Kama wenzetu manispaa hawachezewi ovyo, kwa sababu wana mahakama yao, wana mahakama yao, una uwezo wa kwenda pale wakakuhukumu na wakakupeleka rumande unapokwenda kinyume na utaratibu wa shughuli zao. Na sisi tungepewa mahakama yetu, idara ya misitu, kwa wale waharibifu wa misitu, wachimbaji ovyo wa michanga, wanaochukua mali bila risiti, ambao wale tungepewa mahakama yetu, tunamkamata anakuja humu na gari lake anapandishwa mahakamani. Mahakama hakukubali, hakujibu, tunampeleka rumande. Nafikiri ingeheshimiwa idara.